Naam, hii tunajulikana kama Januari mwaka 2022. Kumbuka tu mwezi ulitokea baada ya sikukuu za Christmas kuweza kuisha, na siku chache, wiki moja mbele, watu wakaanza sikukuu ya kusahau mwaka 2021 na ukaingia mwaka 2022. Mwaka 2022 kuna mwezi wa kwanza kabisa ambao tunauita Januari, na hii Januari huwaga wazazi wengi wanawapeleka watoto shule huku na kule, wanalipa vifaa vya shule, na pia majukumu huwaga kama vile anakuwa mazito kidogo kulingana na watu wengi. Basi ile Disemba, kile kipindi cha sikukuu, tunaongelea Christmas pamoja na sikukuu za mwaka mpya, unakuta mtonyo wa fedha watu wanaotumia basi unakuta ni mkubwa sana. Kwa almost Januari inavyokuja unakuta kama akaunti zao au poketi zao ziko na hela kidogo sana. Wazazi wengi wameonekana kulalamika kuhusiana na kupanda vifaa vya shule vya watoto. Kumbuka tu sasa hivi wanafunzi wameanza kwenda shule, tukiongelea kuanzia siku inayojulikana kama tarehe 17 shule zitafunguliwa rasmi, na kuna baadhi ya shule zingine ambazo zimeshakwisha kufunguliwa, lakini wazazi wanaonekana kulalamikia sana kupanda vifaa vya shule, ikiwa ni nguo za wanafunzi ambao tunaongelea uniform, viatu pia, na kuna vifaa vingine vya wanafunzi ambao pia vimeweza kupanda bei na wazazi wameweza kulalamika sana. Tunaongelea vifaa kama madaftari, rula, kalamu, na makompasi, kuna kwa wale ambao wanaenda shule za boarding, kuna trunkers na vitu vingine kibao. Wafanyabiashara this time wamevipandisha bei sana na wazazi wameweza kulalamika sana. Lakini sisi kama Kiswahili TV tunachukua time hii pia kuwaelimisha wazazi. Next time, unajua Januari vitu vimekuwa vinapanda sana, hususan vitu vya shule. Lakini wewe kama ni mzazi ukiwa unatarajia mwanao Januari ataenda shule, unakuwa unanunua vile vitu mapema, aidha kuanzia mwezi wa Disemba ule kabla sikukuu hazijakaribia. Maana ikishafika sikukuu za Christmas, mwaka mpya, pia bei ndo hizo hizo zinakuwa zimeshapanda. Lakini kabla sikukuu za Christmas, kuanzia tarehe Disemba, kuanzia tarehe 20 kurudi nyuma, tarehe 15, 20 kurudi nyuma, hapo bei zinakuwa bado hazijapanda. Lakini kuanzia tarehe 15 kwenda mbele hadi sikukuu zinapofika, basi hivyo vifaa vya shule vinakuwa ni bei kubwa sana. Kwa hiyo basi mzazi inabidi tufanye hivyo kwa ajili ya kuepuka gharama kubwa za matumizi ya fedha Januari kulingana na hali halisi inavyokuwa. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV, karibu sana. Usisahau kusubscribe, show love, maoni yako pia like, share video zetu ili tujue tukuhudumie vipi. Karibu Kiswahili TV.